Siku ya Jumatano, unajua kawaida huwa tunajadili masuala ya afya. Natumai uko tayari. Na tunapoangalia takwimu tunaona kwamba takriban wanawake humu nchini milioni 6 wanaishi na ugonjwa wa fistula, lakini wengi wao hawazungumzi, wanakaa tu kimya kwa sababu ya kuogopa unyanyapaa, au wengine wanaona soni, wanaona aibu, hawataki kusema kwa sababu ni kana kwamba wengi wao wanajidharau. Lakini fistula ni nini haswa? Inasababishwa na nini? Ni vipi ambavyo mwanamke anaweza kujikinga na kuna tiba kuhusiana na tatizo hili la fistula? Ndiposa leo tuko naye Daktari Charles Okumu ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uzazi. Hujambo daktari?
Si jambo.
Tunafurahi kuwa nawe hii leo.
Asanteni.
Karibu sana.
Asante kunikaribisha pia.
Utatuelimisha mengi sana.
Asante.
Iwapo una swali lolote kuhusu uzazi, afya ya uzazi, tutumie kupitia nambari 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @KTNnews, ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Uko mtandaoni? Unajiita vipi
Charles Victor Okumu.
kwenye mtandao wa Twitter?
No, I don't know. Charles Okumu. Charles Okumu.
Watafute tu mahali watakupata.
Charles Okumu. Mimi ni analog.
Oh, aya sawa.
Wa Twitter Charles Okumu.
Lakini wakinitumia nitakuelekezea tu.
Sawa.
Lakini kwanza mtazamaji, tuanze kwa vidokezo. Sijahusika kwa njia yoyote katika mauaji ya Sharon Otieno, asema gavana wa Migori Okoth Obado. Msichana wa miaka 14 aokolewa kabla ya kuozwa kwa mzee wa miaka 65 Kajiado. Na kwenye sehemu ya swala nyeti hii leo tunaangazia tatizo la fistula, husababishwa na nini na tiba ni ipi? Naam, karibu mtazamaji, lakini kwanza tuanze na taarifa kuu tukiwa tunaanza katika kaunti ya West Pokot. Tunajua kuna ile hafla ambayo imeleta pamoja magavana kutoka kaunti 11 kame humu nchini kujadili ule muungano wao na jinsi ambavyo wanaweza kujifaidi, na Elvis Kosgei amekuwa pale kufuatilia hafla hiyo ambayo inaendelea katika kaunti ya West Pokot. Tuungane naye kwa sasa hivi atueleze ni yapi ambayo yamejadiliwa kwa hii leo. Elvis Kosgei, leo siku imeendaje? Tumejua wamejadili mambo mengi, uhusiano wao, jinsi wanaweza kufaidi na pia masuala ya mgao wa fedha za kaunti. Hebu tueleze zaidi.
Naam, Zubeida, kwa kweli siku imefana kama ulivyosema, na wakiongozwa na mwenyekiti wao gavana wa Mandera Ali Roba, mambo mengi tu yameangaziwa yakiwemo ile mgao ambao ungeweza kuhusishwa hasa katika sehemu za kaunti, vilevile kuweza kujumuisha kaunti mbili siku ya leo, kaunti ya Samburu na kaunti ya Baringo rasmi kuweza kujiunga na kitengo hicho. Halikadhalika kulikuwa na ombi hasa kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet ambao walitaka vilevile kujumuishwa hasa kwenye jumuiya hii ambayo itakuwa inatathmini maendeleo hasa katika maeneo ya mashinani.
Hakuna intro?
Basi nitamhusisha gavana wa kaunti ya Mandera ambaye ni gavana Ali Roba, alikadhalika mwenyekiti wa jumuiya hii. Labda tuambie tu siku ilivyokuwa siku ya leo. Tumeona umbali wa karibu walifika hapa katika eneo la Kishaunet, kaunti ya Pokot Magharibi. Labda siku imekuwaje kwako?
Asante sana. Siku imekuwa nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuwezesha kumaliza mipangilio yetu ya leo yote kikamilifu. Na imekuwa ni siku ambayo imeleta watu mbalimbali, stakeholders kutoka sekta mbalimbali ambao tumeweza kukabidhiana na wao, na hawa stakeholders wameweza kujadiliana na sisi vile tunaweza kuendelea kuinua hali ya uchumi ya kaunti hizi pamoja na kuangalia changamoto za kaunti hizi na vile tunaweza kutatua. Leo tumeweza ku admit kaunti ya Samburu na kaunti ya Baringo bado hatukuweza kumalizia. Tuna matarajio katika mkutano wetu ujao wataweza kujiunga nasi. Gavana ndugu yetu Tolgos ameomba pia aweze kuungana na sisi kwa sababu ameangalia yale tunayoangazia ni sawa na yale anayoangazia katika kaunti yake, kama vile hali ya afya, hali ya masomo, hali ya mabarabara, hali ya mifugo na mambo kama hayo, na hali ya mambo ya security katika kaunti zetu pamoja na kaunti ambazo tunapakana nazo, kwa sababu haya ndo mambo tunaangazia. Tunajua ya kwamba devolution ugatuzi umeweza kuleta rasilimali ya kuweza kufanya maendeleo katika kaunti hizi, lakini hiyo rasilimali haitoshi kuweza Kukabiliana na changamoto yoyote ambayo tumeweza kupitia, kwa sababu miaka 50 za kwanza eneo hizi hazikuweza kupata maendeleo, na ni baada ya ukatuzi ndo tumeweza kuona maendeleo. Sasa hivi tuko na serikali kuu ambayo ina nia mzuri ya kuweza kusaidia. Tuko na counties ambazo wako tayari kuweza kukabidhiana na haya mambo, na tuko na willing donor organization ambao wao pia wanataka kusaidiana na sisi. Yetu ni kuweza kutia bidii kuhakikisha kwa muda mfupi zaidi tumeweza kabidhiana na haya mambo ambayo yametishia maisha ya watu wetu.
Naam, Wakenya wengi wangependa kufahamu ule mgao ambao kidogo ungeweza kudhaminiwa na ile Benki Kuu, pamoja na ni fedha ngapi hasa ama kiasi gani itatumika kwenye mchakato mzima?
Kuna program nyingi ambao Benki Kuu imeweza kuchukua program yake ya funding, na hiyo sio kutoka Benki Kuu peke yake, ni partnership baina ya serikali ya kati ya Kenya pamoja na Benki Kuu kuweza kukadhibu hiyo program. Pia imeguzia serikali yetu, kwa sababu bila serikali kuweza kutoa idhini hatutaweza kupata fursa hiyo. Benki Kuu imeweza kusimama na sisi kwa muda mrefu. Sasa hivi ile program wameweza kukadiria kadri ya bilioni 120 ambao baadhi ya hiyo pesa zimeweza kupangiwa vizuri, program zinaendelea, baadhi yake inaongojewa kumaliziwa upande approval ili tuweze kuelekea mbele, na hiyo imekuwa imeguza kaunti hizo zote 11, na tuna matarajio itaendelea kuguza kama mlivyoona Benki Kuu ikionyesha.
Naam. Okay.
Tunawashukuru sana kwa sababu tangu tuje pamoja wamekubaliana na shida zetu, wameona shida zetu ni shida za ukweli, wameweza kuangalia, na serikali ikiongozwa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta amekubaliana na sisi pia akaunga Benki Kuu mkono kuweza kusaidia kaunti hizi, na program hii tunataka kuweka uzito zaidi ili kuweza kuhakikisha tumenufaika kwa muda mfupi. Mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya stima, hasa na mambo ya chakula, mambo ya Hunger Safety Net program, watu ambao hawajiwezi wanafaa kupata msaada kidogo.
Okay. Naam.
Hiyo ndio program tunakabidhiana nayo.
Asante sana Bwana Gavana Ali Roba. Najua kwa hizi siku tatu bado tuko pamoja, tutazidisha mahojiano zaidi. Tungependa labda kuweza kumsikia kutoka kwa gavana ambaye umesema, je, umemwalika rasmi ama kidogo bado kuna mchakato ambao unahitajika?
Hapana, hapana, tumekubaliana tutamwalika rasmi kwa sababu shida zake na zetu zimeambatana kabisa sambamba, na tunasema ombi lake hata mara ya kwanza kabla yeye hajagundua sisi tumeona atapotea akienda kwingine, kwa sababu ile lugha wanazungumza ya mifugo wengine hawataelewa.
Na asante sana.
Mimi nasema karibu ndugu yangu Tolgos aweze kuelezea mengi. Shukran.
Asante sana. Karibu sana Bwana Gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet. Tuliona kwa kweli ulishika kani ukasema matatizo ambayo unakumbana nayo vile vile unakumbana nayo sasa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Labda una yapi ya kusema jioni ya leo?
Yangu kwanza ni furaha kuweza kufika mkutano ya leo na pia kuweza kushirikiana na magavana wenzangu ambao ni wanachama wa FCDC, na pia kulingana na ile ombi langu ambayo niweza kuomba, nafurahi kwamba nimeweza kuonyeshwa ile green light. Kwa hivyo yangu tu ni kwenda kukaa chini sasa kuweka makaratasi yangu yakae mzuri ili niweze kujumuika nao. Na la muhimu ni kwamba ile areas ambaye katika kaunti ya Elgeyo Marakwet tuko na changamoto mingi katika sehemu ya Kerio Valley ambaye ni sehemu kame, tutaweza kuangalia vile tunaweza shirikiana nao magavana wengine tuweze kusaidia watu wetu, na sana sana kwa mambo ya usalama ama security, mambo ya kuangalia ile potential ambaye area zetu siko naye, tuweze kusaidia watu wetu waendelee mbele.
Naam, Zubeida, tutaendeleza mahojiano kwenye taarifa zetu za saa moja. Huyu alikuwa gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Alex Tanui Tolgos akidadavua mawili matatu hasa kuhusiana na ombi lake. Alikadhalika tulimsikiza mwenyekiti ambaye vile vile ni gavana wa kaunti ya Mandera akisema kwamba hatua hii huenda ikawasaidia pakubwa katika kupiga hatua mbele na kuhakikisha kwamba maendeleo hasa katika maeneo ya mashinani yameendelezwa kwa kiasi kikubwa. Kwako Zubeida.
Sana Elvis Kosgei, tutakuwa tukiungana nawe kwa taarifa zetu za baadaye, utuarifu na mengi zaidi. Ni hafla ambayo inaendelea, hafla ambayo itadumu siku 3 katika kaunti ya West Pokot kujadili jinsi miungano ya serikali za kaunti inaweza kuleta faida na manufaa kwako wewe. Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi kutoka maeneo hayo na kaunti nyingine nchini. Mtazamaji, katika taarifa nyingine kuu ya hii leo ni kwamba hatimaye gavana wa Migori Okoth Obado amevunja kimya chake alasiri hii kuhusu kesi ya mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno. Obado amekanusha vikali kuhusika kwake kwa njia yoyote ile kwa mauaji hayo ambayo yameendelea kugonga vichwa vya habari tangu juma lililopita. Hapo jana Obado alihojiwa na maafisa wa kitengo cha upelelezi kaunti ya Kisumu kuhusu kifo cha mwanafunzi huyo na iwapo kweli alikuwa na uhusiano wa karibu naye. Tusikie sasa kauli yake.
On my behalf and on behalf of my family, I want to send my heartfelt condolences to the family and friends of Sharon. Yesterday, I went to record my statement in Kisumu with the DCIO, and I want to say that I'm still ready and willing whenever I'll be called upon to give further statements so that the real killers of Sharon can be brought to book. I want to call upon our politicians and even the media to avoid medieval punishment and proclamations so that our agencies that are charged with investigations are given time to do their job. I also want to take this time to thank the people of Migori, my supporters, and the general electorate, and also the well-wishers who have been with me in prayers, that they should continue praying for me in all this endeavor. As a law-abiding citizen, I want to state here very, very clearly and very categorically that I have nothing and absolutely nothing to do with the cruel death of Sharon. And I want to urge all our government agencies, all the agencies that are mandated with investigations, to speed up their work so that the real killers can be brought to book as fast as possible.
Kwenye mkutano huo na wanahabari, Gavana Obado alitambulisha kwa umma mkewe na wanawe wawili. Ni taarifa ambayo tunaizamia na tutakuletea kwa kina zaidi katika taarifa zetu za baadaye. Lakini tukiwa bado katika swala hili ni kwamba Michael Oyamo, msaidizi wa Gavana Okoth Obado, atashtakiwa kwa mauaji ya mwanafunzi Sharon Otieno. Oyamo alifikishwa katika mahakama ya Milimani hapa Nairobi, ambapo upande wa mashtaka uliomba mahakama aendelee kuzuiliwa kwa siku 14 ili kukamilisha uchunguzi wa kesi hiyo. Mahakama ilikubaliana na ombi hilo kunradhi, na sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Tupate kusikia jinsi mambo yalivyokuwa mahakamani mapema leo.
And we are not aware whether all those persons have also been detained in custody and they are seeking time for investigation. My Lord, Article 27 of the Constitution is clear that all persons are equal before the law and must be treated equally. So that if our client is being detained for further investigations, then we expect that all persons that the state is suspecting to be linked to this matter to be also detained.
On the merits of the application, this court agrees with the prosecution that due to the multifaceted and complex nature of the investigation that involves.
Na mtazamaji, tutakuwa tukikuletea mengi zaidi baadaye, lakini kwingineko ni kwamba idadi kubwa ya watoto wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Narok walisajiliwa wakati wa zoezi la kutoa huduma za matibabu bila malipo katika uwanja wa kaunti hiyo kupitia kwa Baraza la Kitaifa la Watu Wanaoishi na Ulemavu NCPWD. Watoto hao waliosajiliwa watapewa usaidizi kulingana na mahitaji yao, ikiwa ni pamoja na kufanyiwa upasuaji ili kurekebisha hali yao na pia kupewa viti vya magurudumu vilivyotolewa na baraza hilo. Wazazi katika kaunti hiyo wamekuwa wakiwaficha watoto wao walio na ulemavu kwa miaka mingi wakihofia unyanyapaa katika jamii. Kaunti ya Narok inakisia kuwa na takriban watu 7,000 wanaoishi na ulemavu na ambao wanaweza nufaika na huduma zinazotolewa na Baraza la Watu Wanaoishi na Ulemavu na mashirika mengine ya serikali.
This is a group and a section of people in our community that has for a longer period of time been sidelined in many ways, in terms of resources allocation, in terms of recognition. First of all, one of the major exercises we are carrying out is registration and assessment. And we are working closely with other partners like the ICQ, Kijabe.
Our cover has no discrimination for disabled people with any capacitation. But any special need we give them is that there is no limit in terms of dependency. In terms of when you are a member and you are a dependent, age limit is 18 years or 24 years if you are in college. But for disabled people, so long as you're still under the care of your parents, you continue being a member.
Naam, Daktari Mercy Korir yuko sehemu hizo, atakuwa akitueleza mengi zaidi katika taarifa zetu za baadaye. Lakini mtazamaji, kando na suala hilo ambalo limesababisha unyanyapaa katika jamii, suala lingine ambalo limesababisha unyanyapaa hasa miongoni mwa wanawake ni tatizo la fistula ambalo linaathiri zaidi ya wanawake milioni 6 humu nchini ambao tayari wamezungumza. Wengine wanaogopa kuzungumza kwa kuona haya. Tuko tukiangazia ugonjwa huu unasababishwa na nini, dalili zake ni zipi na tiba yake iwapo ipo ni ipi, mwanamke anaweza kusaidika vipi? Usiende mbali.